Maandamano. Na kwa mantiki hiyo, knowledge hizi kuhusiana na masuala mengineyo ya bandari nimeyazungumza kwa ufupi sana, lakini kati ya Jumamosi tutazungumza kwa kirefu sana kuhusiana na masuala haya yote, ili sasa nanyi muweze kuona ya kwamba swala hili ni likoje, au swala hili halina tija, au swala hili lina tija kwa upana kwa kiasi gani. Lakini naomba niseme nisisitize kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuiuza nchi ya Tanzania na wala hana hiyo hati ya iliyoandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ni hati imeandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan basi sawa, lakini nchi hii ya Tanzania ni ya Watanzania, na mikataba hii sio mkataba wa kwanza katika nchi ya Tanzania. Mikataba hii imekuwa ikiwepo katika kuboresha taifa kwa maslahi mapana wa Tanzania wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai, vijana wote watulie, wasome, waelewe, waulize. Sisi tutakuwa tayari kuweza kujibu hoja na kuwafafanulia, na tukiwa na wataalamu. Sasa leo inashangaza kuona kwamba kila mtu anaibuka, swala la bandari analifahamu, swala uvuvi analifahamu, swala ujenzi analifahamu, swala udaktari analifahamu, swala barabara analifahamu. Huyo ni mtu gani kila kitu anakifahamu? Omba msaada wa wataalamu wa kuelekeze ili uweze kujua, na ndio uweze kueneza nchi, uweze kueneza mambo yote kwa Watanzania. Rais amebadilisha mambo mengi, amerahisisha mambo mengi, na sasa anaendelea tena kuboresha. Sasa how comes wema wake leo unageuka kuwa msumari, wema wake leo unabadilika kuwa msimeno, wema wake leo unabadilika kuwa mwiba? Naomba nitoe rai tu hilo kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajakusudia kuyafanya hayo, na sisi tutawaelimisha Watanzania wenzetu kwa kueleza vizuri mambo yote na nani ambayo tunadhani na nini ambacho tunadhani kikifanyika zaidi basi Watanzania watapata faida zaidi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.